Baada ya mahakama kuamuru kukamatwa kwa mkuu wa upelelezi George Kinoti kwa tuhuma za kutotii amri ya mahakama, jaji wa mahakama ya Milimani Anthony Mrima ameshikilia maamuzi yale ya kukamatwa kwa Kinoti.
In the event Mr. George Maingi Kinoti fails to avail himself as ordered above, a warrant of arrest will be issued against him. The warrant of arrest shall be forthwith executed by the Inspector General of Police. D. In the further event that the Inspector General of Police fails to execute the warrant of arrest, the same shall remain valid and be executed at any time, including when Mr. George Maingi Kinoti leaves the office of the Director of Criminal Investigations.
Kulingana na Jaji Mrima, hakuna ushahidi ambao unadhihirisha kuwa Kinoti alipeleka bunduki saba za Wanjigi katika bodi ya kudhibiti umiliki wa silaha zozote na bunduki.
Kamiti Maximum Prison holds all the hardcore criminals and terrorists that DCI Kinoti has taken off the streets and put behind bars. Now I just want to ask Kenyans, if you tell someone who has been arresting these culprits, terrorists, and then you tell the same person to be in prison, in a prison whereby these culprits are.
Aidha, kulingana na Mrima, kama mahakama ingefahamu ushahidi huo tarehe 14 mwezi huu, haingetoa uamuzi ule, ila sasa uamuzi huo lazima utekelezwe. Tarehe 22 Wanjigi alimwambia Jaji Mrima kuwa mawakili wake walielekezwa na wakili wa Kinoti kuchukua bunduki zile katika bodi hiyo eneo la Industrial Area, jiji kuu la Nairobi, ila wakafahamishwa kuwa Kinoti ndiye anayeweza amrisha kama Wanjigi atarejeshewa bunduki.
Hakuna, hakuna, hakuna. The law is the law and the rule of law must be obeyed and applied by all.
Zablon Macharia, Undugu TV.